Nguvu ghafla kwa namna ya muamko ambao sikutarajia wakati nakuja, kwamba kuona kuna nyuso munawara kama hizi, lakini ukumbi umesheheni kwa vijana wa Kiislamu, wavulana wa Kiislamu, wasichana na mabinti wa Kiislamu. Kiukweli niseme mmenipa nguvu sana, hata uchovu niliokuwa nao umeisha. Nilitaraji kuisoma ile sura ya CBE katika yale mahafali ya CBE ambapo ilikuwa wenyewe walikuwa wakifanya baraza la Idi, nikaona mashallah. Sasa nikajua CBE ni katikati ya mji mjini, sasa huko shambani itakuwaje? Wa mjini wameanzia shambani kwanza, yaani nakusudia kando ya mji, hata lami hakuna. Sasa nimekuta kwamba ndio kumetia fora zaidi.
Takbir. Takbir.
Nyinyi mpo mara tatu ya CBE, na hili ni jambo limenitia faraja sana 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 sana. Lakini lingine lililonitia faraja zaidi ni kusheheni kina mama kuliko kina baba. Nilitaraji kina mama watakuwa na partition moja, kina baba partition zote mbili, lakini kina baba wenzangu, tukubali tumezidiwa, kwa sababu peke yetu hatuwezi. Hata Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Adam hakuweza kwenda peke yake, ikabidi amuumbie mwenzie ili wajaze na washeheni ulimwengu. Kwa hivyo, kwa juhudi hii nasema viongozi wa HOMSA pamoja na TAMSYA niseme hongereni sana, lakini pia walimu wa chuo hiki niwape hongera sana, kwa sababu ndugu zangu walimu, bila nyinyi kutoa fursa kwa vijana hawa wakaitumikia dini yao, wakamtumikia Mungu wao, sijui leo kama kungekuwa kuna mwitiko huu, sijui. Lakini viongozi wa HOMSA, TAMSYA moja kwa moja, haya ni matunda mema na mazuri yanayoonekana na ni mfano mkubwa wenye kuigwa kwa kazi yenye kuonekana kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitakatifu Qur'ani aliposema, i'malu fasayara Allahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun. Aliambiwa Mtume, waqul i'malu fasayara Allahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun, waambie ewe Nabii Muhammad, yani Nabii Muhammad mtume wetu, Mungu anamwambia atuambie sisi, fanyeni kazi, fanyeni kazi. Mkifanya kazi kwa juhudi, fasayara Allah a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun, Mungu ataiona kazi mnayoifanya, Mtume Muhammad ataiona kazi mnayoifanya, waumini wataiona na watashuhudia kazi mnayofanya nini. Mtu afanyaye kazi vizuri anastahiki pongezi, malipo, au anastahiki kutolipwa? Kwa hivyo malipo yetu sisi kwa kazi nzuri kama hii, hakuna malipo bora kama malipo ya kutaraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku yauma alladhi la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo wallah mali yako si lolote si chochote. Wangapi leo walikuwa wanajifaharisha, wanajigamba kwa wingi wa mali? Wangapi? Wangapi walikuwa wanajifaharisha kwa wingi wa watoto wenye vyeo mbalimbali ndani ya dola? Wangapi? Lakini siku ya malipo ya Mungu, mali yako haitokusaidia, watoto wako hawatokusaidia, isipokuwa msaada wako wewe, illa man atallaha biqalbin salim, yule atakaye kwenda kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yuko safi, yuko shwari, kasalimika na kila aina ya mtihani na balaa. Walikuwepo wenye mali wakijifaharisha na mali zao, walikuwepo wenye kundi la watoto wakijifaharisha na nafasi za watoto wao. Hata Mwenyezi Mungu akawapigia mfano ndani ya Qur'ani kwa kusema, dharni wa man khalaqtu wahida. Baada ya kufanya kibri Walidi ibn al-Mughira, yeye akawa ndio kila kitu, kamfanyia inadi Nabii Muhammad upasito, kashifu Qur'ani mpaka ikafika mahala kwa kibri na jeuri, na Mwenyezi Mungu alimpa ufasaha wa lugha, akawa anaweza akashuka mistari, ukaona Qur'ani hii pengine ikae nyuma kwa ajili ya mashairi na maneno ya Walid ibn al-Mughira. Akaambiwa Nabii Muhammad, dharni wa man khalaqtu wahida, niachie huyu, mimi ndiye niliyemuumba peke yangu, waja'altu lahu malan mamduda, na nikampa mali nyingi, wa banina shuhuda, na watoto wenye kuonekana wengi. Mpaka Mwenyezi Mungu akasema, thumma yatma'u an azida, kalla, kisha bado anataraji kwamba nitamzidishia mali na watoto. La sivyo, innahu kana liayatina anida, hakika yeye amekuwa kutokana na alama zetu, aya zetu, Qur'ani yetu, ni mwenye kufanya upasito, kibri, kibri cha mali na watoto na uwezo. Ilifika mahala anayehutubia na kuisemesha Qur'ani Walid ibn al-Mughira kwa kusema, anaiambia Qur'ani, atu'idu dha kulli jabbarin anid faha ana dha jabbarin anid idha dhahabta ila rabbika yawma al-qiyama faqul ya rabbi mazzaqani al-walid. Atu'idu dha kulli jabbarin anid, wewe Qur'an, yani anaisemesha Qur'an, wewe kila aliyekuwa kibri, jeuri, mwenye majigambo unamtaja taja wewe Qur'an. Faha ana dha jabbarin anid, basi mimi leo ndio katika wale majeuri viburi, mimi hapa mmoja wapo. Idha dhahabta ila rabbika yawm alqiyama, ukienda kwa Mola wako siku ya Kiyama, sasa na kuadhibu ukanishtaki siku ya Kiyama kwa Mola wako, fakul ya rabbi mazakani alwalid, mwambie Mola wako Walidi kanichana chana, anachukua Qur'ani anachana. Kuna mtu jeuri, kibri, mja wa laana kama Walid ibn Mughira? Hao wote tumewasahau. Mwenyezi Mungu Subhana Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, Mola wako akawanyunyizia, akawatandika, akawacharaza bakora za adhabu kwa ajili ya kutofanya kazi ya Mungu, wakaleta jeuri na kiburi katika kazi ya Mungu. Sallallahu alaihi wasallam. Sisi tufanye kazi. Kazi hii ndugu zanguni ni kazi ya kujitolea kama alivyofanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na malipo yake mwenyewe anayajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huu ni mfano mzuri unaoendana sambamba na kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kauli mbiu inayosema yenye herufi kuu tatu au yenye maneno mangapi? Sio herufi, yenye maneno makuu matatu. Neno la kwanza jitambue. Neno la kwanza jitambue. Neno la pili ukishajitambua badilika. Na neno la tatu ukishabadilika acha mazoea. Hii ndio kauli mbiu aliyokuja nayo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Kauli mbiu hii inaendana sambamba na maandiko ya Mungu. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anatutaka tujitambue. Kujitambua kwa maana kujitathmini wewe mwenyewe ni nani? Nini lengo la kuumbwa kwako? Jitambue. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Zitieni nafsi zenu katika tathmini kabla ya kuja siku ambayo Mwenyezi Mungu atakwambia iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Soma kitabu, record ya mema yako au maovu yako ya kutosha leo kuwa ni mwenye kuhesabiwa. Jitambue. Badilika. Ukishajitambua wewe unaishi katika mfumo gani? Pengine unaishi katika mfumo usiokuwa wa Kiislamu. Inatakiwa urudi uishi katika mfumo bora, mfumo wa maisha ya Kiislamu kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, inna dina inda Allah al-Islam. Hakika mfumo bora wa maisha anayotakiwa aishi mtu katika mgongo huu wa ardhi ni mfumo wa maisha ya Kiislamu. Ujue mfumo wako huu wa maisha ambao unatakiwa ubadilike kuanzia sasa, badilika. Namna gani? Kioo chako ni nani? Kigezo chako cha kuigwa ni nani? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika amekuwa kwenu nyinyi Nabii Muhammad ni mfano bora wa kuigwa, wa kupigiwa mfano kwa yoyote ambaye anataraji radhi za Mungu na anaamini kwamba kuna siku ya kufa na kufufuliwa na kukutana na Mola wake. Amfanye Nabii Muhammad kuwa kiigizo chema. Tujiulize, vijana wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu, vijana wenzangu, mimi na nyinyi tunaishi kama alivyokuwa anaishi Mtume? Tunavaa kama alivyokuwa anavaa Mtume? Tunakula kama alivyokuwa anakula Nabii Muhammad? Tunakunywa kama alivyokuwa anakunywa Nabii Muhammad? Tunatembea kama alivyokuwa anatembea Nabii Muhammad? Tunaamiliana muamala, kutendeana kama alivyokuwa anatendeana Nabii Muhammad na masahaba zake? Hata tendo la ndoa, je, mnafanya kwa mujibu wa maelekezo ya Nabii Muhammad?
Angalia ameelekeza vipi katika kula. Anasema akitaka kula mmoja wenu kwanza aanze na kupiga bismillah, sio ndio ale? Lakini anasema wakul mimma yalika, kula upande unaokuelekea. Tujiulize, tunakula upande, tukianza kula, adabu za kula, unakula upande unaokuelekea au unakula upande wenye nyama nyingi? Lakini mwingine ameshawekwa plate pale kwake, hakuna kitu, anazungusha sahani. Je, unatembea kama dini inavyokutaka utembee kama alivyotembea Mtume? Ndani ya Qur'ani tunaambiwa wala tamshi fil ardi innaka lan tablugha aljibala tula, sio? Usitembee ardhini kwa midundo, kwa kudundika. Wewe rukaruka, lakini huwezi ukafikia kilele cha mlima. Unaweza? Huu ni usia wa Luqman. Tunavaa kama alivyoelekeza Nabii Muhammad au tunavaa hovyo hovyo tu, bora umetoka? Nabii Muhammad katika mafundisho yake anasema akitaka kuvaa mmoja wenu aanze na kuvaa, atangulize upande wa kulia, mguu wa kulia, kama ni mkono wa kulia saa, kama kuchana, hata kuchana uanze kuchana upande wa, hata kuoga janaba au hedhi au nifasi uanze na kulia. Tunaambiwa Mtume kana yuhibbu tayamu, alikuwa akipenda nini? Kulia. Hata salamu sunna uanze kulia, isipokuwa kukiwa na mtu mwenye hadhi kubwa ndio unaweza kuanza kwake kwa hadhi. Nani vijana katika nyinyi na mimi tunamwiga Nabii Muhammad? Kina mama, nani anaishi kama walivyokuwa wanaishi kina Bi Khadija? Nani anaishi kama walivyokuwa wanaishi kina Bi Aisha? Inna dina inda Allah, hakika mfumo wa maisha uliokuwa bora ni mfumo wa Uislamu. Badilika, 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 kwa sababu Mungu anataka wewe ubadilike ili na yeye aweze kukubadilisha. Lakini wewe kama binafsi hujajitambua na hujataka kubadilika, Mungu hawezi kukubadilisha maisha unaoishi nayo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hawezi kubadilisha mfumo wa maisha watu wanaoishi mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Jitambue, badilika, acha mazoea yale mazoea uliokuwa unaishi, acha, achana nayo. Ulikuwa wewe uswali, swali sasa. Ulikuwa uishi kama alivyoelekeza Mtume, anza sasa. Ulikuwa unasihi ndugu yako kufanya ibada, mnasihi. Ilikuwa unasihi ndugu yako kuhudhuria katika mikutano ya kidini kama haya hii, fanya sasa, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anatuambia wal asri innal insana, anaapa kwa zama za alasiri, hakika ya binadamu wako hasarani wote, lakini akavua akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale waliomwamini Mungu na wakatenda amali njema. So unamwamini Mungu, matendo yako mabaya huingii huko. Lazima umwamini Mungu kisha utende matendo yaliyokuwa nini? Mema. Matendo mema sina haja ya kuyapambanua, nyote mnayafahamu. Uache unafiki, ni matendo mema. Acha kuiba, wizi, ni matendo nini? Acha kufitinisha, ni matendo. Simamisha swala tano, ni matendo. Watawasau bil haqi, pia kuhusia watu watende haki ni matendo. Watawasau bisabri, pia kuhusia kuwa watu na subra ni matendo. Kuwa na subra. Haya yote yanataka uanze sasa.
Kama umeshajitambua, umebadilika kutokana na mfumo wa maisha mbovu uliokuwa unaishi, sasa acha mazoea. Hii ndio slogan aliyokuja nayo Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Kwa nini tunasema haya? Nyinyi ndiyo viongozi wetu wa kesho. Katika nyinyi watatoka mawaziri, katika nyinyi watapatikana wabunge, katika nyinyi watapatikanika ma-DC, katika nyinyi watapatikanika ma-RC, wakuu wa mikoa, katika nyinyi watapatikanika makatibu tawala, katika nyinyi watapatikanika marais. Sasa kama hautokuwa una maadili mema, uongozi wako utakuwa haukutukuka. Haiwezekani wewe ukawa kiongozi unaruhusu rushwa, watu wale rushwa. Namuona leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, namna alivyodhibiti tawala zote, lakini kudhibiti yale mambo machafu ya kifisadi ikiwemo kula rushwa, kwa kupokea na kutoa na kuhamasisha, lakini namna alivyorekebisha utawala bora. Ni mtu ambaye binafsi alijitambua, na ndio maana safari yake imekuwa rahisi hapo alipofika. Kwa hiyo pia ni mfano wa kuigwa. Haiwezekani likapatikanika taifa bora takatifu kama viongozi wake wabaya, kama viongozi hawana maadili, kama viongozi hawakemei mambo machafu. Leo mpaka maofisini tunaona nidhamu. Ulikuwa ukiingia ofisini utakimbia, unaweza ukakuta yule mhudumu wa ofisi ya serikali ni kama changudoa anayejiuza, namna mavazi aliyovaa. Tena mama zangu, dada zangu, lakini ingieni sasa hivi katika maofisi ya serikali, namna Mheshimiwa Rais alivyorekebisha nidhamu kwa watumishi. Hakuna habari ya mtu mtumishi kuvaa majinsi, hakuna. Lazima uvae vazi la heshima. Hakuna habari ya kutuvalia vimini ofisini. Hakuna habari ya kuvaa viatu virefu. Mchoma kumoyo kunaitwa hivyo sijui Kiswahili. Makati ukimkanyaga mwenzio unamtoboa. Marufuku. Sasa ni kiongozi ambaye anajua Mungu anataka nini, na kiongozi anaandaliwa sehemu kama hizi. Hatuwezi tukaenda sokoni pale tukatafuta viongozi, hakuna. Wataongozana wenyewe kule kule, mwenyekiti wa soko, katibu wa soko, mweka hazina wa soko, sio? Lakini huu uongozi nilioutwaa humu ndio uongozi ambao au ndio mafunzo ambayo mnaenda nayo kushika dola, kushika nchi. Uwe diwani, uwe katibu kata, tarafa, mwenyekiti wa mtaa. Na nashukuru kwamba chuo chenu ni chuo cha management ya umma, tawala za mikoa na serikali ya nyinyi mnatakiwa muwe mfano mkubwa wa kuigwa kuliko vyuo vingine, kwa sababu ni chuo kinachoandaa viongozi. Sasa unajua, watajua wenyewe. Wewe kuwa na hasadi, hasadi aliyoitaka Nabii Muhammad. Fitnataini, hakuna kuhusudiana isipokuwa kwa vitu viwili tu. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, mtu aliyopewa na Mungu mali, ile mali akaitumia katika kuiangamiza kwa ajili ya haki, kwa ajili ya sio wewe mali uliotoa kwa ajili ya rushwa na kula riba, kwa ajili ya haki. Wa rajulun atahu Allahu ilman Wa huwa yaqdi bihi wa yuallimu, sio? Na kwa mtu Mwenyezi Mungu kampa elimu, ile elimu akawa anaitumia kwa matumizi yake stahiki yanayotakikana, na akawa anaifundisha elimu hiyo. Watu hawa waonewe hasad. Hasad ya kuonea sio mali yafilisike. Mwenyezi Mungu na mimi nijalie mali niwe kama fulani au kuliko fulani. Hiyo hasad ya kwanza. Mwenyezi Mungu nijalie elimu niwe kuliko fulani au waziri fulani au mtawala fulani. Ndugu zangu, kwa haya na yale tuko mbele zaidi ya wakati, sijui niseme kitu kama hicho. Nikushukuruni sana kwa wema wenu wa kunisikiliza, na Mwenyezi Mungu inshallah atakulipeni kila la heri kwa namna ya subira zenu, na Mungu atakulipeni kwa subira zenu, na Mwenyezi Mungu atajalia subira hiyo mliokuwa nayo aitie katika mema ya mizani yenu inshallah, siku ya Kiyama, siku ambayo mtu haitomnufaisha mali yake wala watoto wake wala alichokuwa nacho. Tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe katika wale waliofanikiwa na kuongokewa. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya rabbana sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf. Bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif uktub bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inna biqabdatika ila ma kunna haythu ma kunna falahidna bi'ayni inayatika ila ma kunna haythu ma kunna. Ya azim yurja likulli azim, kullu amrin azim qad ahata bina yazul bihaqika ya azim ya azim ya azim, bihaqika ya azim ya azim ya azim, bihaqika ya azim ya azim ya azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.